Idadi ya simba pamoja na wanyamapori wengine imeripotiwa kuongezeka kufuatia mpango wa fidia katika hifadhi ya jamii ya Imbirikani huko Loitoktok. Wakfu wa Big Life kwa ushirikiano na wafugaji wameanzisha mpango wa kuwafaidi ama kuwafidia waathiriwa waliopoteza mifugo yao kutokana na uvamizi wa wanyamapori.
Awali endapo simba au fisi angeingia zizini na kuwala mifugo, wakazi hapo wangemuinda na kumwangamiza au kuwapa sumu, hatua ambayo ilichangia kupungua kwa idadi ya wanyamapori hapa Imbirikani. Lakini tangu mradi wa kutoa fidia kwa watu ambao mifugo wao wameuliwa na wanyamapori ulipoanzishwa mwaka 2003, jamii imekumbatia mradi huo, mauaji ya wanyamapori yakizikwa katika kaburi la sahau.
Hizi wanyama za pori so wanaingia maboma, hata tukifiringa maboma wanaingia tu wanakula, wanaharibu hizi mamzigo. Sasa sisi tunasema mfanye vile tutakaa na hao wanyama kwa sababu wanatusumbua sana. Mpaka hata hizi kama paka hizi za nini hizi mndarahin keja ndarahin. Baha saa hii hata zinamaliza hizi mabalelo hapa aulo wesi saa hii wesi toka ndani ya hizo nini hizi mambusinga madogo kwa sababu inaumiza sana.
Ilikuwa simba akifanya madhara, iwe ni simba ama ni fisi ama ni mbweha, watu wengine huchukua mikuki na kuwinda hawa simba. Na kwa kuwa the likes of hyenas ni ngumu sana kuwaua, watu wana poison ambaye wakipoison inaleta madhara kubwa sana, inaua vultures na vitu vingine yote.
Growth rate ya simba imekuja juu kwa sababu mambo ya poisoning imeisha, na pia wananchi wamekubali kwamba pia mnyama wa porini anaweza faidi mfugaji wa kawaida.
Tulipata zoezi la kutoa fidia likiendelea katika kijiji cha Oltesaki, waathiriwa ambao mifugo wao waliangamizwa na wanyamapori miezi miwili iliyopita wakipokea fidia hiyo, angalau kupanguza machozi baada ya kukadiria hasara. Daniel Olesambu ambaye ni afisa anayesimamia mradi huo kutoka wakfu wa Big Life anasema mradi huo ambao jamii hutoa asilimia 30 ya fidia kisha Big Life inatoa asilimia 70 umesaidia kuwalinda wanyamapori, idadi ya simba hapa Imbirikani ikiongezeka.
Tulipoanza tulikuwa na simba chini ya 20 na sasa tumeshahesabiwa na tukaambiwa kwamba tuko na simba zaidi ya 200. Hiyo inaonyesha kwamba watu wameacha kuua tena, kushiriki katika kuua hawa wanyama ama kupea sumu. Hiyo imeisha kabisa. Warani pia wameamua kusupport program. Si eti pesa tu unapewa, lazima na wewe kama mfugaji ushiriki. Na njia moja ya kushiriki ni kuhakikisha ng'ombe zako uko na mchungi ambaye ako sawa, anaangalia ng'ombe zako vizuri asizipotee, maana zikipotea misituni alafu ziliwe na wanyama wakali, tutakupigisha fine, maana hiyo tutachukua kama ile tunaita kwa Kiingereza negligence.
Takwimu kutoka kwa wakfu wa Big Life inaashiria kuwa mwaka uliopita ng'ombe 600 waliliwa na wanyamapori huku mbuzi na kondoo 1500 wakiangamizwa. Hata hivyo, waathiriwa walipokea fidia ya shilingi milioni 8, juhudi hizi zikisaidia pakubwa kwa utunzaji wa wanyamapori. Kutoka Imbirikani, Kajiado Kusini, nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Robert Masai.